Na mtazamaji, ni chini ya mwezi mmoja baada ya walimu kumaliza mgomo ambao walikuwa wameweza kuandamana waweze kuongezwa mishahara ili waweze kurejea shuleni kwa muhula wa tatu. Ila mtazamaji, hivi sasa katika taifa hili la Kenya kumeweza kuwa na visa vingi vya moto shuleni, jambo ambalo Wakenya wanazidi kuuliza maswali kuhusiana na ongezeko la visa hivi ambavyo vimeweza kusababisha hasara na pia kusababisha vifo kwa baadhi ya wanafunzi, hasa kutokana na tukio la hivi majuzi ambalo limeweza kushuhudiwa huko kaunti Nyeri. Mtazamaji, leo hii taarifa mpya ambayo inazidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na moja ya shule huko kaunti ya Meru kwa jina la Njia Boys Secondary School imeweza kuwashwa moto na bweni kuchomeka. Kiini cha moto huo haujaweza kujulikana, ila habari njema ni kwamba hakuna mwanafunzi yeyote yule ambaye ameweza kuaga dunia kutokana na moto huo kushika katika bweni lao, na pia imeweza kuthibitishwa ya kwamba idadi kubwa ya vitu ambavyo viliweza kuwa katika bweni hili vimeweza kuchomeka na kusababisha hasara kubwa. Je, mtazamaji, ni kipi ambacho kinazidi kuendelea katika taifa hili la Kenya ambacho Wakenya hawakifahamu kuhusiana na ongezeko la visa vya moto katika shule zetu? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.